Kiasi gani hasa kinazungumziwa kwenye Richmond ambacho kilionekana kwamba kilifujwa? Umekuwa ukizungumza sana kuhusu elimu, unasema elimu kwanza. Ni philosophy tofauti na iliyopo sasa hivi ya kilimo kwanza. Nini kinakufanya uone kwamba elimu kwanza inatakiwa iwe kwanza kabla ya kilimo kwanza?
Ili la fedha zinazodaiwa kwenda wakati wa Richmond siwezi kukumbuka figure, ila ninachokumbuka na mnaweza kutestify kwa waziri aliyekuwa waziri wa fedha Meghji, there was not a single cent paid to Richmond. Wakati unavunja mkataba alikuwa hajalipwa senti hata moja, na alichukua hatua kwa kweli, lazima niseme, nikiri, alikuwa Rais Kikwete mwenyewe. Alimwambia Msabaha, wewe utachukua, huyu bwana atachukua fedha, atazila, utaenda kujinyonga kwenu Msoga. I remember those words. Kwa hiyo hakuna fedha iliyokuwa imetumika wakati ule. Lakini itoshe kusema hivi, kama ningekuwa waziri mkuu mpaka leo ningekwenda kugombea urais. I think if I was given my way I would have gone through. Mimi naamini toka nimetoka serikalini kuna vitu ambavyo kama tungevifanya kwa kasi ile tulianza nayo, ningepita napunga mkono nikapata kura zote, if kama tungeruhusu. Lakini kinachosikitisha, tumekuwa very lethargic. Waingereza wanasema lethargic katika maamuzi. Hatufanyi maamuzi magumu au rahisi, hatufanyi. Kwa mambo yanakwenda legelege, kila kitu kinakwenda legelege. Jitihada, rais amefanya jitihada kubwa sana, lazima niseme kubwa sana, lakini kuna mambo katika nchi hayaendi. Matokeo yake Waganda wanatupita, Wakenya wanatupita, Wanyarwanda wanatupita. Sasa haifai kabisa. Lakini naachia uhondo, siku nitaeleza kwa nini nataka kugombea urais. Nije la elimu. Wakati Tony Blair anagombea waziri mkuu wa Uingereza kwa mara ya kwanza, mtakumbuka Labour Party ilikuwa imeshindwa. Akasema anakibrand, anakitengeneza upya, anakipaka rangi chama cha Labour, branding the Labour Party. Akaulizwa siku moja, "Tony, you are saying you will brand the Labour Party. What will you do? What will be your priorities?" Anasema priority number one, education. Number two, education. Number three, education. Niliadmire sana statement ile. Lakini miaka 10 baadaye aliulizwa pale Singapore, leo ungerudi kwa waziri mkuu wa Uingereza, priorities zako zingekuwa nini? Akasema zingekuwa zile zile, na zile zimesaidia, na watu wanakubali kwamba kwa kuwekeza katika elimu Uingereza imefanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Na mimi naamini, Hamisi, naamini kabisa tukiwekeza vizuri katika elimu tunaweza kubadilisha nchi yetu. Tunaweza kubadilisha nchi yetu. Mimi sikubaliani na wenzangu kwenye chama wanajua, sikubaliani na kilimo kwanza, elimu kabla, kilimo kwanza. Uiweke elimu, unahitaji taifa lililoendelea, lililosoma, wanaojua the basics za education kufanya mabadiliko ya kiuchumi. Hizi nchi za Far East zote zote hizi, Singapore, Malaysia, Indonesia na nini, waliwekeza heavily kwenye education. My brothers, tukitaka kuokoa nchi yetu tuwekeze katika elimu. Hali ya elimu ilivyo sasa hivi nchini imeparaganyika. Kaa na mtoto wako muulize a few things alizosoma. Kuna university nzuri zimejengwa, thanks for the effort za serikali, lakini kuna wanafunzi pale ukiwaambia kuandikia sentensi 10 za Kiingereza ni tabu. Kuna wanafunzi wanamaliza shule za sekondari za kata bila kumuona mwalimu kwa miaka 3 4, mwalimu wa science. Yako matatizo mengi ya aina hiyo. Mimi nasema tusipowekeza katika elimu tutabaki nyuma kama taifa. Tukiwekeza katika elimu ndio mkombozi wetu. Na mimi katika speech yangu nitaeleza why I think tuwekeze kwenye elimu, tujikomboe, tuende kusonga mbele zaidi.
Swala la ukosefu wa ajira ama upungufu wa ajira ni tatizo kubwa karibu sehemu kubwa ya dunia. Unadhani ni mahala gani panapokosewa hapa nchini na mtazamo wako namna ya kutatua tatizo hili la vijana?
Tatizo la ajira ni bomu Lisiposhughulikiwa. Kwa nini? Wako vijana wanaomaliza vyuo vikuu, wanaomaliza shule za sekondari, wanaorudi vijijini bila kupata kazi baada ya kumaliza shule zao. Hata wanaomaliza university wako wengi. Sasa wewe jifikirie, kijana mwenye nguvu, umesoma au umeonyesha unatambulika kwamba umesoma ingawa hujasoma vizuri, lakini you have no job. Ni jambo gumu sana, gumu sana. Na ndio machafuko yaliyotokea Afrika Kaskazini ilikuwa ni pamoja na swala la ajira. Duniani kote kote wanapoanza uchaguzi, yule kila mgombea anasema how many jobs will create. Juzi tumeona Waingereza pale walikuwa wanabishana nani yule Michael nani yule Ed Miliband na Cameron wanabishana juu ya idadi ya ajira watakazo create, wanapimwa kwa idadi ya kazi zitakazopatikana. Bila kuweka kazi, rafiki yangu, chama kinachoingia madarakani hakiwezi kuingia madarakani. Na hii ndio ilimsaidia Obama. Mtakumbuka alivunja misingi ya kibepari, akatoa pesa kwa General Motors. Ulipofika wakati wa uchaguzi, wakaweka lebo pale mlangoni, "He saved our jobs in September, let's save his in June." And that's why you got second re-election, kwa sababu ya kudili na swala la jobs. Tunahitaji serious thinking, wala sisemi na solution, lakini tunahitaji kufikiri wote kwa serious zaidi. Hawa vijana tunawafanyaje ambao hawana ajira? Tunafanyaje? Mimi nimesema tunaweza kutafuta njia nyingi. Kwa mfano, tumepata bahati nzuri sana ya kupata gesi, gesi nyingi sana. Tutumie gesi hiyo tuelekeze kwenye maeneo ambayo yata create ajira. Nimewahi kwenda, nilikuwa na Jackton Manyerere, tulikwenda Italy, nani Cairo, Egypt, kuzungumzia mkataba wa Nile. Tukakuta kule, tukaonyeshwa jinsi wanavyotumia mto Nile. Wanaomaliza chuo kikuu cha Cairo waliosomea kilimo, anakwenda pale anapewa eka 3 za nini hizi zabibu, eka 3 za zabibu, trekta na mkopo wa kulipa baada ya miaka 5. Amemaliza chuo kikuu, anawezeshwa hivyo, anafanya kazi. Tungeweza na sisi kuwapeleka vijana wetu kwenye kilimo, lakini kilimo ambacho kinavutia cha kisasa, sio jembe la mkono, umpeleke kwenye modernization ambako atatumia equipment na irrigation. Tunaweza kutumia mashamba mengi tukayafunika kwa michikichi, tukafanya kazi nzuri sana. Nitaulizwa pesa zinatoka wapi? Kwenye fedha za gesi tumeambiwa na baadhi ya watu tutapata kuzitumia 2020. Nikamwambia mtu mmoja 2020 ni mbali sana. Je, inawezekana kuzitumia mapema? Wakasema inawezekana sana, inategemea priority zenu. Unaweza kuborrow against reserves. Una guess, unasema na kopa pesa kiasi fulani, reserve yangu itakapotoka nitazilipa. Unachukua zile fedha unawekeza kwenye maeneo ambayo yatajenga ajira kwa ajili ya vijana. Bado narudia, kwa maoni yangu ni eneo muhimu tulishughulikie, lakini sio kwa ajira tu, hata kwa quality ya maisha, hata kwa quality ya watu, watu wapate elimu katika nchi ni muhimu sana. Kama nilivyosema, Indonesia, Malaysia na nini zimeendelea kwa sababu ya elimu. Elimu ya nchi yetu imeparaganywa sana, inahitaji tukae pamoja, tupange upya tunafanyaje elimu yetu ili ijibu swala la skills. Kwa mfano, wanaomaliza shule wengi hakuna skills, vyuo vya skills vimepungua sana, lakini eneo ambalo ni muhimu. Ndio maana watu wanaochukua Wachina wanakuja kufanya kazi hapa nchini. Surely haiwezekani jamani, hakuna nchi inakuwa inaendesha. Hayo Mchina anakuja kufanya kazi ya ulinzi wa usiku, alafu tuna admit tunaachia watoto wetu wanakuwa barabarani. Bodaboda hapa ni kielelezo cha tatizo la ajira, na ndio maana wanakuwa violent kwa sababu wanataka wasikilizwe. Wamepata tabu sana kupata ajira, na ajira ile ni ya nguvu sana. Kwa hiyo nasema kwa watu wakiniamsha usingizini, tatizo kubwa la Tanzania ambalo nataka kutuconfront kwa akili zetu, kwa nguvu zetu na kwa umoja wetu ni swala la ajira kwa vijana. Kwangu mimi ni priority 1, number 2 and number 3.
Kuna kidogo mimi nirudi kidogo kwenye siasa. Kuanzia 95 mpaka 2005, kipindi kile kuna kitu kinaitwa mtandao, na mlipoingia madarakani bwana mtandao mkawa maarufu sana mpaka mkawa mnaitwa Boys to Men.
Na hata ilipotokea katikati hapa Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Kikwete alisema wewe na yeye hamjakutana barabarani. Lakini baada ya wewe kutoka pale kujiuzulu, kumekuwa na vitu vingi vinasemwa kuhusiana na uhusiano wako wewe na Rais Kikwete. Hebu tuambie uhusiano wenu ukoje sasa hivi wewe na Rais Kikwete?
Hii swali la ajabu hili. Why are people persistently asking me about my friendship with the president? Hivi kwa nini ni agenda urafiki wangu kati ya Jakaya Kikwete na Edward Lowassa? Kwa nini ni agenda wakati haijaingilia serikali, haijaingilia jambo lolote? Why is it an agenda? You have friends. Mbona hatujakuuliza Gerald marafiki zako? Why is it a big agenda? He's my friend, he's my friend. Anaendelea na kazi zake na mimi naendelea na kazi zangu. Period. Acheni maneno yasiyokuwa na maana.
Mmesikia tena maneno. Chief.
Naomba nirudi kwenye swala la uhusiano wako na Mheshimiwa Rais. Kwa nia njema tu, lakini wafuatiliaji wa mambo tukiangalia na wanasiasa kule, kuna mlikotoka mwanzoni na sasa ni tofauti kidogo. Labda tungetuambia kama kuna kuhitilafiana kwa aina yoyote ile, au mnachonganishwa, au ule yale madaraka kuwa mbalimbali kumefanya mwe mbalimbali au vinginevyo.
Umesikia tumetenganishwa wapi? Wapi umesikia kauli yangu au ya rais?
Naomba niende swali jingine. Ukilipenda hili utalijibu kwa faida yetu, kwa mazungumzo tu. Lingine inazungumza sana kuhusu utajiri wako, kwamba Mheshimiwa Lowassa ni fisadi, ana mapesa mengi, na kweli ukienda ukialikwa kwenye makanisa, misikiti, unatoa mamilioni ya fedha wakati mwingine, alafu ndio unachangia mamilioni ya fedha kwenye harambee hizi. Labda ungetuambia chanzo cha fedha hizi, uwezo, yani utajiri wako ukoje, kuondoa hizi maneno mawili matatu kwamba huyu bwana mkubwa ni fisadi na vinginevyo, mengine baadaye kidogo.